Sisi kama wanadamu tuliosalia tunapaswa kuendelea kujifunza kuwa na utayari wa kuondoka muda wowote. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na pole hizi, lakini tuendelee na sisi na maandalizi. Nilikuwa natazama ndugu zetu wanne hawa ambao wametangulia, nikawa naangalia umri wao, nikajitazama mimi na umri wangu, nikatazama hapa uwanjani, nikasema kwa kweli tuko wengi wengi ambao tuliwapita kabisa kiumri hawa ndugu zetu waliotangulia. Maana yake kifo hakiangalii umri. Sisi wote tujitahidi kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atakaposema saa yako imefika, basi uweze kuwa na utayari wa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni mafupi, yaani siku zake huyu mtu si nyingi. Sasa si nyingi ni ngapi? Mungu ndo anacho kipimo, mimi na wewe hatujui. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na utayari. Lakini nafahamu ndugu zetu hawa tunawasindikiza hapa, lakini wako wale ambao bado ni majeruhi, ambao nao wanahitaji huduma yetu hasa ya maombi. Niwaombe ndugu zangu wote mlioko hapa, tuendelee kuwaombea majeruhi wote, waendelee kutunzwa na Mungu mwenyewe, awaponye na kifo. Mungu awabariki sana wote kwa kujitokeza hapa kuja kuwasindikiza hawa ndugu zetu. Na kwa vivyo hivyo umoja huu tulioonesha leo, tuendelee sote kushirikiana ili jamii yetu iweze kuwa inafarijika. Kwa nini inafarijika? Kwa sababu tukiwepo wengi namna hii, basi tunawafanya majonzi yao yapungue kidogo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Lakini nimalizie viongozi wangu, pamoja na kuwashukuru, nitumie pia fursa hii kuwaomba katika hii ibada itakayokuwa inaendelea hapa, basi wakati mimi naenda kuwawakilisha huko kwingine, na nyinyi mtakuwa mnatuwakilisha hapa. Kipekee sana sana nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua jambo kubwa lililokuwa linafanyika huku ambalo limetuletea hii changamoto, na sasa kuweza kumtuma naibu katibu mkuu kuja kusimamia mazishi haya.
Kabla hawa ndugu zetu kufariki, naona hapa mbele, mimi nilikuwa nao kwenye gari toka tunatoka Mbeya, tulikuwa tukipiga hadithi, tunazungumza, tunaelezea matatizo yanayotokana na mwendo kasi wa ajali na kila kitu, tukiwa na wao wote hawa wanne walikuwa kwenye gari yangu. Mimi nikawa nimekaa mbele, dereva anaendesha, na hawa vijana wangu waandishi wa habari walikuwa nyuma. Tuliongea safari nzima kutoka hapa Mbeya mpaka tunamwaga mgeni wetu, na hiyo gari ilikuwa mimi ndo nirudi nayo tukiwa pamoja. Bahati mbaya sijui nini kilitokea, mimi nikagairi kurudi kwenye ile gari, badala yake nikapanga safari ya kwenda Arusha kumzika mama wa katibu wetu. Katika mazingira ambayo si ya kawaida, nikawaambia mimi nishusheni pale Makambako petrol station. Sikujua hata nakwenda wapi, lakini nikamwambia nishusheni hapa, mimi nitajua nitakavyokaa. Yule kijana Daniel akanisihi kwamba mwenyekiti, sasa mbona tunakushusha hapa petrol station, huna usafiri, sijui unaenda wapi, sasa tunakuacha wapi? Na wewe ni mwenyekiti wa chama, tunaona kama utaratibu hauko sawa. Nikasema mimi niacheni, nitarudi. Kwa hiyo ndio maneno yake ya mwisho tulikuwa tunazungumza. Akachukua simu zangu kwenye gari akanikabidhi. Ndani ya lisali moja nasikia simu kutoka kwa Bahati Ndingo, mbunge wetu wa Mbarali, anasema mwenyekiti, uko wapi? Mbona nasikia kuna ajali imetokea huko, na hiyo gari ndio ulikuwemo wewe humo? Nikamwambia mimi niko Makambako. Ajali gani imetokea? Ndipo alipoanza kunielezea hii kitu. Kwa kweli niliumia sana na kufadhaika, kwa sababu tulikuwa nao tumezungumza kutwa nzima toka asubuhi kwenye gari yangu. Na mimi nina utamaduni huo, waandishi wa habari mara nyingi huwa nawaweka kwenye gari yangu mimi ili tuzungumze ya kwetu. Kwa kweli nilisikitika sana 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 kupotelewa na wapendwa wetu vijana ambao nilizungumza nao kutwa nzima siku hiyo, na tuliongea mengi kweli kweli. Lakini tulichukua hatua, naibu katibu mkuu, baada ya kupata hiyo tukio tukatuma watu pale, nikamtuma mwenezi ili awahi eneo la tukio na kuhakikisha kwamba hawa majeruhi wote wanapata huduma za haraka. Alipofika pale tukaambiwa kama kuna vifo vya watu ambao wamefariki pale pale. Nikaongea na mkuu wa mkoa, lakini na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa kuhakikisha kwamba hawa majeruhi wote ambao wamepata ajali watibiwe Bila kubagua, lakini wasiwachaji gharama yoyote. Haya yalikuwa ni maelekezo yangu kwa mganga mkuu wa mkoa kwenye hospitali ya rufaa, na alisema mwenyekiti, hilo hakuna tatizo, kwa sababu tunashirikiana kwenye mambo mengi, hata kama sio ajali, mbona wagonjwa wengi tunakuja hapa na tunawatibu. Kwa kweli madaktari walifanya kazi kubwa sana hospitali ya rufaa, lakini na hospitali ya kituo chetu cha afya cha Inyala, kwa sababu wale wagonjwa walipotolewa pale, kwa taarifa za waokoaji, walivuja damu sana, kwa hiyo isingekuwa rahisi hata kuwafikisha rufaa. Kwa hiyo pale walipewa huduma ya kwanza ya kuwashona na kuhakikisha kwamba wana control damu zisivuje sana. Baada ya hapo sasa ndio walifaa kwenda hapo hospitali ya rufaa, na wengine itakiwa watembee na oxygen, kwa hiyo itakiwa zije ambulance ambazo tayari zina oxygen. Kwa hiyo nashukuru sana kwa madaktari kwenye kile kituo cha afya cha Inyala, walifanya kazi kubwa sana kwa huduma ya kwanza, lakini na wale vijana ambao walijitolea wa Tanzania wazalendo kuwaokoa wale wenzetu, kwa sababu bila wao pengine wote wangeweza kuishia pale. Lakini vijana wa lile eneo la Ilongo ninawashukuru sana kwa kazi ya kizalendo walioifanya kwa maisha yao, mpaka tunaona hata wenzetu wengine wako hapa hospitali wanapata matibabu. Kwa natoa shukrani kwa serikali ya mkoa kupitia kwa Mheshimiwa Rais Juma Zuberi Homera, mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ndugu yetu Mbwanji ni msikivu sana. Baada ya kumpigia simu akasema, mwenyekiti, mimi nimesafiri kwa Dodoma, lakini anayemkaimisha hapa atafanya hizo kazi bila tatizo lolote. Kwa hiyo ndugu zangu wafiwa, nataka kusema jambo moja tu kwamba kwa kweli siku zetu za kuishi hazihesabiki. Tukae utayari. Yaani nikiona hizi picha za wapendwa wetu napata somo kwamba haya maisha duniani hayana maana yote. Tunaishi tukijua au tuishi tukijua kesho tunakufa. Hawa tulikuwa tunazungumza nao mimi toka asubuhi mpaka jioni. Tungekuwa tuna beti pale kusema kuna mtu atafariki siku ile, kila mtu angekataa. Lakini ndani ya lisali moja nimeachana nao, hao wote wakawa ni marehemu. Lakini shukrani za pekee ndugu mgeni rasmi nizipeleke kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye amekutuma wewe kwamba uje umwakilishe kwenye msiba huu na kutuma salamu za pole kwa wafiwa. Kuna sisi tunakuomba turudishie salamu zetu kwamba tunafarijika sana kwa kupitia wanambeya kwa kukutuma wewe uje hapa ili tuwakilishe. Na ndugu wafiwa na waombolezo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila familia kwa ajili ya kusaidia kuomboleza kwa hizo familia 4. Lakini pia ametoa kiasi cha shilingi milioni moja moja kwa watu wote ambao wamelazwa pale hospitali kwa ajili ya kuendelea matibabu. Na hilo nimeona niliseme kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha kijamii. Unaona Mheshimiwa Rais amefanya vile, lakini amekuwa akituelekeza sisi viongozi tunaomsaidia kazi kwenye mikoa kuhakikisha kama kuna changamoto zozote ambazo zinapatikana, aidha ni matibabu, aidha kitu chochote, ametuelekeza kwamba sisi viongozi tunaomsaidia kazi tuhakikishe kwamba tunatatua changamoto.
Wakiwa njiani wanarejea. Wakati tuko njiani na tukifanya kazi hapa mkoa wa Mbeya, tulitengeneza rapo. Huyu bwana huyu marehemu Selewa, na mpaka tunaachana tumepeana namba za simu. Uone Mungu alivyo ajabu. Kwamba mwenyekiti, nitakupigia na jambo langu. Na mimi nikasema, na mimi ni mzazi mwandamizi, na wewe ni mwalimu, na sisi tuna shule. Kwa hiyo tuliteta kidogo na yeye. Baadaye ndio tunapata taarifa hizi kwamba gari imepata ajali na wamefariki papo hapo watatu, na jana alfajiri tukaambiwa ameongezeka wanne. Mimi kwa niaba ya msafara wangu na jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi natoa pole kwa familia zote. Tunaombea majeruhi wakiwemo viongozi wetu wa chama, mwenyekiti wangu wa wazazi mkoa wa Mbeya Mampondele, katibu wa UWT mkoa wa Mbeya na yeye, waandishi wa Channel 10 na vyombo vingine ambao wamejeruhiwa kwenye ajali hii. Kwa kweli tunawaombea wapate nafuu ya haraka. Sasa hii ni ajali.
Imesababisha vipi? Sisi wazungumzaji wengine wametangulia kusema kwamba hakuna mtu ajuae dakika wala saa wala tarehe. Kila mtu ataondoka kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Tuwaombee pumziko jema, tulivu la amani huko mbinguni.
Ukisikiliza yaliyosemwa hapa, haswa watu waliokuwepo kwenye ziara na msafara ule, kama ukijitafakarisha utawaelewa sana viongozi wetu wa dini kila siku wanavyosema kwamba Mungu, mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na fikra na mipango yetu sisi binadamu. Kwa hiyo tuendelee kutukuza ukuu wa Mungu, na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, mwenyekiti wa chama ametoa ubani, na kwa maneno yake mwenyewe anasema sina namna nzuri sana ya kuwafariji familia zaidi ya kuwapa pole, lakini na kutoa huo ubani mdogo kwa familia ambao zimepoteza wapendwa wao, lakini na kwa kuanzia huduma ndogo kwa majeruhi walioko hospitali. Kwa nitakabidhi hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, naona michango ni mingi. Rai yangu, uratibu wa michango hii uwe makini kidogo, ili familia zifarijike. Michango hii haitawafufua hawa, michango hii haitaziba pengo, lakini ndio namna za kibinadamu za kufarijiana, na tunajua familia mtatambua hili, na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameguswa sana na hili, na hata kabla sijaingia tu nafika hapa, katibu mkuu wa chama Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alinipigia tena simu, tunaendeleaje? Tunaushukuru sana uongozi wa mkoa wa Mbeya, mwenyekiti na timu yako kuanzia mkoa mpaka wilaya, lakini mkuu wa mkoa na timu yake, DC yuko hapa anamwakilisha, na watumishi wote kwa juhudi zilizofanyika. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na juhudi zenu. Tuendelee kuonyesha utanzania wetu kwa wana Mbeya na jamii nzima ya kanda hii. Hilo linadhihirisha utanzania wetu. Kwenye mambo haya ambayo yanatugusa kama binadamu, basi tuweke mengine yote pembeni, tubaki kulinda heshima, utamaduni na mila zetu. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama ni kwamba majeruhi hawa, Chama cha Mapinduzi kama alivyosema mwenyekiti, kitafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanapona na wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida. Tutoe pole sana kwa chama, tutoe pole sana kwa jamaa yote, pole sana kwa mkoa wa Mbeya, na basi tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa tukio hili. Sasa naomba nikabidhi kwa mwenyekiti ambaye
Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa nia yake thabiti ya kutujengea barabara ya njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Hapo tunaendelea kuwataka wasimamizi wetu wa barabara hizi hususani matrafiki, tuendelee kuwa wakali kidogo, tung'ate kwa haki kuhakikisha barabara zetu watumiaji wanatumia kwa utaratibu mzuri ili kutuepusha na madhila kama haya wakati mwingine. Mwisho, tunawashukuru familia za wafiwa hawa na wapendwa wetu wote tunatambua mchango wao kama chama na serikali, na kama tokea mwanzo tulivyoanza tutashirikiana vizuri kuhakikisha wanapumzika salama.
Zangu, hili jambo limetushtua sana, limetushutua kwa sababu kama walivyosema wenzangu, hawa wote walikuwa kazini, walikuwa kwenye kazi ya kujenga taifa na walikuwa wanakagua miradi, kuhimiza elimu, kuhimiza afya. Baada ya kumaliza wakawa narudi, ndiyo ikawakuta hii ajali. Mengi wamesema, viongozi wa dini wamesema. Ndugu zangu, yote haya ni mafunzo ya kwamba Duniani hapa sisi ni watu wa kupita. Duniani hapa sisi wote tulioko hapa, siku zetu za kuishi hapa duniani ni fupi mno, na hao wenzetu wamefia kazini, wamefanya kazi yao na leo imehitimishwa.
Kimsingi msiba huu sio msiba wa Chama cha Mapinduzi, ni msiba wa kitaifa. Sisi kama wabunge tunaowakilisha ninyi katika Bunge la Jamhuri tukiwa wachache, tumeumizwa sana kwa vijana wadogo hao kuweza kupata shida hii. Walikuwa wakitumikia taifa, walikuwa wakitumikia chama. Ninaomba niwape pole sana ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, na tufahamu kabisa Mungu ametupa nafasi leo ya kutukumbusha kwamba wakati wowote Mungu anaweza akatuita. Lakini pamoja na hayo, inatufundisha hasa ninyi vijana, ni lazima ufie vitani. Usikubali kuachia chama chako au taifa lako. Ni lazima usimame upambane kama mashujaa hawa. Ninaamini Chama cha Mapinduzi mtawaenzi na hamtawaacha. Mimi sasa kama Mwanalungwe, ndugu yangu ambaye alikuwa akifanya kazi kwetu Rungwe, ninaomba kwa mwaka mmoja kama na mdogo wake au mtoto wake nitamlipia ada. Baada ya kusema haya.